Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dr. Zumbe Tekero online viewer. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hivi sasa nimewaletea tiba ya stroke kuanzia first aid, dua, lishe, mafusho pamoja na kosho kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inshallah tukienda katika first aid, tuanze na first aid, huduma ya kwanza. Iwapo mtu atakuwa ameanguka ghafla stroke, na ukajua kwamba ni stroke au ni degedege, ni stroke au degedege, hii first aid ya kwanza. First aid ya kwanza tutaanza stroke na degedege. Kwa yoyote yule aliyeanguka chooni itakuwa ni stroke au degedege. Baada ya kuanguka chooni, utamwangalia viungo vyake. Kama viungo vitakuwa vimekakamaa, unatakiwa uchukue sindano ya hospitalini au kidude cha kuchekia damu. Kile kidude, kisindano kile cha kuchekia damu hospitali, cha kupimia damu, utamtoboa nacho kwenye ncha za vidole, kwenye ncha za vidole. Ukishamtoboa kwenye hizi ncha za vidole ambao karibu na kucha, utamtoboa mikono yote miwili pamoja na mikono. Baada ya hapo, utaenda kwenye masikio, utatoboa kwenye malepe, malepe ya masikio, akiwa bado amelala pale pale chooni. Kisha baada ya hapo utaanza kukamua sehemu ulizozitoboa kama hazitoki damu. Kama zitakuwa zinatoka damu, hizo sehemu ulizozitoboa kwenye vidole vya mikono, vidole vya miguu pamoja na lepe za sikio, utazikamua. Baada ya kuzikamua, utamwogesha mgonjwa wako maji ya uvuguvugu yaliyochanganywa na kivumbasi, haltiti, chumvi ya mawe, kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya hapo, utamchukua mgonjwa wako, utampeleka chumbani au sebleni, sehemu ambayo anaoenda kupokea huduma nyingine. Kisha utamfusha manyoya ya kuku, manyoya ya mbuzi, kivumbasi na haltiti kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala utamfusha mgonjwa wako. Baada ya hapo utamwandalia juisi, utamwandalia juisi pamoja na uji. Juisi utakayomwandalia ni juisi ya unga ya uwatu, unga wa habad sauda, Unga wa kungumanga, unga wa mjafari na unga wa msaka uchawi. Hizi dawa nne za unga, kila dawa moja inatakiwa iwe ni ya unga. Hizi dawa tano zote zinatakiwa ziwe ni za unga kiasi ya vijiko 3 kwa kila dawa moja. Utakuwa umepata vijiko 15, 3 mara 5 15. Utakoroga hivyo vijiko 15 vya dawa ulivyovipata. Baada ya kuvikoroga vizuri, pia utaenda kusaga, utaenda kutafuta vitunguu maji. Vitunguu maji utasaga. Baada ya kusaga vitunguu maji vyako viwe vyenye uzito wa robo kilo, vitunguu maji vyenye uzito wa robo kilo. Ukishapata vitunguu maji vyenye uzito wa robo kilo, utatafuta ndimu za maji. Utatafuta ndimu za maji. Hizo ndimu za maji utazikamua. Baada ya kukamua upate lita 1 ya maji ya ndimu za maji halisi. Utakamua upate maji lita 1, maji ya ndimu lita 1. Kisha utachukua asali mbichi. Asali mbichi pia utachukua lita 1. Ukishapata asali mbichi lita 1, maji ya ndimu lita 1, pamoja na robo kilo ya vitunguu maji. Vitunguu maji utavitwanga au utavisaga, kisha utachanganya dawa zako zote: asali, maji ya ndimu, rojo ya robo kilo ya vitunguu maji pamoja na vile vijiko 15 za dawa zako tano ulivyovichanganya. Utachanganya kwa pamoja kwenye chombo kimoja. Baada ya hapo utasaga tena kwenye blender. Vifaa vyako vyote hivyo ulivyovipata utavisaga kwenye blender. Hapo vitakuwa vimewiana vizuri. Ukishapata juisi hiyo, mgonjwa wako atakuwa anatumia juisi hiyo vijiko 3 kutwa mara tatu, asubuhi, mchana na jioni, kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo juisi atatumia vijiko 3 kutwa mara tatu, kutwa atakuwa amepata vijiko 9 kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa twende kwenye dua. Tukienda kwenye dua ambayo unayotaka kumsomea mgonjwa wako, huyo mgonjwa wa stroke, baada ya kumwandalia hiyo juisi, sasa tunaenda, kabla hatujaenda kwenye juisi, hatujaenda kwenye dua, tumeshapata juisi hiyo, natakiwa tutafute unga wa mtama. Tukishapata unga wa mtama, hiyo ndiyo itakaokuwa lishe yake. Tupate unga wa mtama pamoja Na maji ya vinega, tupate maji ya vinega. Baada ya hapo utakuwa unamchemshia uji, kisha unamwekea kijiko kimoja kwenye kikombe kimoja cha uji. Hiyo ndiyo itakaokuwa ni lishe yake. Sasa tukienda kwenye dua, hii dua unatakiwa uifanye siku ya Alhamisi. Kabla ya kwenda kwenye dua, kuna vifaa unatakiwa uviandae kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hapo unatakiwa uandae nazi saba. Uandae nazi saba, uandae na mshumaa mweupe mmoja, uandae na kitambaa cheupe cha mgonjwa wako avae, na kingine ajifunike kama mtandio, awe ni wa kiume awe ni wa kike. Hicho kitambaa anakihitaji akipate muda wa kusomewa. Pia upate sufuria mpya, sufuria yenye ujazo wa lita 3 mpaka 5 kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukishapata vifaa hivyo, unatakiwa pia uje ufanye dua. Ufanye dua ukisha umeandaa hivyo vifaa pamoja na fusho. Fusho unatakiwa upate udi mzuri. Udi mzuri pamoja na ubani wa kufusha kipindi unamsomea mgonjwa wako. Kipindi unamsomea mgonjwa wako unatakiwa upate udi mzuri. Kisha katika hiyo siku ya Alhamisi, siku ya Alhamisi majira ya saa 5 itakuwa ni muda wa zukra. Utaanza kisomo chako. Utaanza kisomo chako wewe msomaji au tabibu au shehe, unatakiwa uvae nyeupe, na mgonjwa wako pia akaogeshwe, kisha achukue udhu aelekee kibla, kisha na wewe uwe nyuma yake, ndipo uanze kisomo hiki. Uanze kisomo hiki. Kisomo unatakiwa ufanye istighfara. Wote wawili mkiwa mmeelekea kibla, wewe na mgonjwa wako mufanye istighfara. Kama dua utaiona ni ndefu zaidi, unatakiwa upate washirika wawili wakusaidie, kwa sababu kisomo hiki sio mchezo. Kisomo hiki hakina masiara, unaweza ukakaa takriban masaa 3 kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Utafanya istighfara mara 100. Utafanya istighfara mara 100. Utamswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mara 100. Utamswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mara 100. Kisha utaleta jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya Allahu, ya Allahu, ya Allahu mara 100.
Kisha utaleta niradi hii la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah mara 100. Baada ya hapo utamsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tena mara 100. Baada ya hapo utasoma Suratul Fatiha mara 41. Kisha utaleta la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin mara 41. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin mara 100. Baada ya hapo utaleta Kursiyu mara 7, Falaq mara 7. Baada ya hapo utaleta jina la Mwenyezi Mungu ya Allahu, ya Allahu, ya Allahu mara 4444, mara 4444 kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya hapo utaleta Salatul Naria, sala ya Mtume kwa jina tunaita Salatul Naria. Salatul Naria hiyo utaileta mara 44. Salatul Naria utaileta mara 44. Kama utakuwa unaijua ndio hivyo, na kama huijui uliza mashehe watakufundisha, au utanitafuta kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya kumaliza Salatul Naria, zile nazi zako utakuwa umeshaziandika, umeziandika nazi sita, utakuwa umeziandika herufi za abjad. Abjad mara moja. Nazi sita utaziandika abjad mara moja. Nazi moja utaiandika abjad mara tatu. Sasa unaenda kusoma Suratul Yasin. Utasoma Suratul Yasin. Utasoma Suratul Yasin 7. Utasoma Suratul Yasin mara 7 kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Insha Allah utachukua nazi zako hizo utaziweka mbele, kisha utachukua nazi moja. Baada ya kuchukua nazi moja utasoma Suratul Yasin. Utasoma Suratul Yasin kila ukifika mubin moja. Kila ukifika mubin moja utasoma Suratul Nashra. Suratul Nashra mara 7 kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inshallah utafanya hivyo mpaka unaimaliza Yasini yako, mpaka unaimaliza Yasini ya kwanza. Baada ya kumaliza Yasini ya kwanza, ila kila unapofika mubin moja unaleta unasoma Alam Nashra 7 kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukishamaliza Yasini ya kwanza, ile nazi utaiweka mbele yako. Utachukua nazi ya pili, pia utaanza Suratul Yasin. Kila ukifika mubin utasoma Suratul Nashra 7. Utafanya Kwa mlolongo huo. Hii nazi uliyoiandika abjad tatu itakuwa ndiyo nazi yako ya saba. Itakuwa ni nazi yako ya saba. Na ile nazi ya saba ambao ulioiandika abjadi tatu utakuwa umeweka athari za mgonjwa wako. Hizo athari ni nini? Athari inatakiwa uchafu wa mgonjwa wako, kucha, nywele pamoja na mate. Utaweka hivyo vifaa vyote, kisha utaipeleka ile nazi kwa mgonjwa wako ili aitemee mate kidogo, au kama vipi midenda yake kidogo ingie ndani ya ile nazi. Baada ya hapo umeziba na mshumaa mweupe. Hiyo nazi ndiyo itakayokuwa ya saba kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kumbuka, na ile sufuria nyeupe utakuwa umeiweka maji kabla ya kuanza somo lako, kabla ya kuanza kisomo chako, sufuria nyeupe utakuwa umeiweka maji na iko mbele yako, utakuwa unaisomea dua yote mwanzo mpaka mwisho. Hiyo dua utasomea hayo maji pamoja na mgonjwa wako. Ukimaliza Yasini ya saba, ukimaliza Suratul Yasin ya saba, hapo kisomo kitakuwa tayari umeshamaliza kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa zile nazi zako saba utazigawa katika mafungu matatu au manne. Kama utakuwa na fursa, igawe mafungu manne, ila matatu pia yanatosha kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bila kuangalia nazi ya kwanza ni ipi, ya pili ni ipi, ya tatu ni ipi na ya mwisho ni ipi. Kama zilivyokaa pale, unazigawa mafungu matatu. Yale mafungu matatu uliyoyapata utaenda kuvunja sehemu zifuatazo. Fungu moja utaenda kuvunja kwenye lalo la zamani. Lalo la zamani ni kaburi la zamani. Fungu la pili utaenda kuvunja kwenye jalala. Fungu la tatu utaenda kuvunja kwenye mti mkubwa. Na kama utakuwa umegawa mafungu manne, fungu la nne kavunje katika njia panda kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hizo nazi utakuwa unavunja kwa manuizi ya kuondoa vifungo, kuondoa majini, kuondoa uchawi uliopo kwa mgonjwa wako. Ila anayestahiki kwenda kuvunja hizo nazi awe ni mwanafamilia, sio wewe tabibu. Wewe unatakiwa unatoa maelekezo tu. Mwanafamilia haswa yule aliyemleta ndiye atakuwa anafanya manuizi hayo kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukishamaliza huko, yale maji uliyoyasomea atakuwa anatumia kunywa na kujipakaza asubuhi na jioni kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya kuoga yale maji yake ya kivumbasi, haltiti, chumvi ya mawe, ikiwezekana na kitunguu swaumu na ndimu pia kamulia humo kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Insha Allah, akishaenda kuoga chooni hayo maji, atakuja kujipakaza maji yake ya dua. Atafanya fusho tuliolielekeza. Lile fusho letu tuliolielekeza, ongeza na maganda ya kitunguu swaumu au unga wa kitunguu swaumu, kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya hapo, unatakiwa atumie mafuta yafuatayo kwa ajili ya kumchua. Kabla hujamfusha, mchue kwanza na mafuta yafuatayo, ukiwa umechanganya na almiti pamoja na eriki zamda. Katika hayo mafuta, chukua kichupa cha mafuta ya habat soda, kile kidogo. Kile kichupa baada ya kukinunua, kichukue, chukua almiti inayouzwa shilingi 1500 na erikizamda inayouzwa 1500. Baada ya hapo, kile kichupa chako kifunge tena. Baada ya kukifunga, nenda kakisimamishe katika maji ya moto au maji yanayochemka. Kile kichupa kitakuwa sio chenye kuyayuka na sio chenye kupasuka. Baada ya kuandaa hayo mafuta yako ya habat sauda, katafute mafuta ya ndimu, mafuta ya kitunguu swaumu, mafuta ya mkunazi, mafuta ya mrihani, mafuta ya haramfu, mafuta ya khardali, mafuta ya mkuyu, mafuta yote ya asili, ila yasipungue mafuta saba, mafuta aina saba, yasipungue mafuta aina saba kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kipindi unaendelea kumpa hiyo tiba, unatakiwa umvishe azma ya Suratul Yasin. Umvishe azma ya Suratul Yasin. Andika Suratul Yasin mpaka mwisho, Suratul Yasin mpaka mwisho. Kisha hiyo azma yako utaifunga kitambaa cheusi, kisha mfunge mgonjwa wako ili kumkinga wachawi na majini kipindi unaendelea kufanya tiba yako, wasije wakamsumbua au wakaendelea kuharibu dawa unazozifanya kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nadhani zipo tiba za stroke na kiharusi na mtu aliyedondoka chooni zilizotangulia. Pia hii itakuwa ni mujarabu zaidi, kwa sababu tumekusanya baadhi ya madawa au dua tulizozifanya katika kilipu nyingine kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukimfanyia hivi mgonjwa wako kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndani ya siku 3 anaenda mwenyewe chooni, anatembea tembea mwenyewe nyumbani hapo. Siku ya 4 anaenda kuoga mwenyewe. Wewe utachukua ndoo utampelekea tu chooni. Ataendelea na hilo zoezi la kunywa ile juisi yake, ule uji wake, kuoga maji yale pamoja na kujifusha na kuchua kwa muda wa wiki 3 kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya hapo atakuwa ana uwezo Wa kufanya shughuli zake zozote. Insha Allah, wabillahi tawfik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.